Katika kungwi moja kwa moja, lakini pia nyuma ya kamera kama kawaida yupo kijana matata kabisa, producer super duper wanamuita Elson D Jackson. Ili baadaye mzigo huo kwenye kungwi, hata kama uko biza utaupata pale mjini Instagram. Sasa twende moja kwa moja kwenye kungwi, kabla maneno yangu mimi mizuka yangu ijanshuka chini, maana hapa mizuka imenipanda kweli kweli, zuka limenishuka kweli kweli, Maruani amenipanda mjini. Nipo na nyie mashoga kidawa, mashoga kindakindaki, mnagombana kwa sababu ya bwana mjini. Unamnunia shoga yako kwa sababu ya bwana yako ndani, eti nampenda. Unampenda bwana yako bila mama yako mzazi kukupikia uji wa lishe ungepata ips wewe. Ukampenda huyo kijana, umekutana naye hapa mjini kimjini mjini, tena mmekutana wote used, vyote vyuma chakavu mjini. Wajitia wewe unamnunia shoga yako kwamba kujikuta wewe ndio sildi sana, kujikuta kama ndio mrembo sana, kujikuta kama ndio mzuri sana, kama boksi la bisikuti. Tena nakwambia ukome kweli kweli kununia marafiki zako uliotoka nao long time ago kwa sababu ya mwanaume tunayevaa sarawili mjini. Kitu gani kinachokuchanganya kwa huyu kijana wewe mpaka ujisi watu wanakubebea mume? Kitu gani ambacho huyu bwana yako anacho kuliko mabwana wengine hapa mjini? Huyu bwana yako ana kitu gani special kuliko bwana wengine mjini mpaka ujisi kwamba unabebea bwana? Bwana yako ni kwamba ndo ana kifua kipana kama vile nani Plutebo, kwamba ndo ununie watu mjini kwa sababu ya bwana wako asisalimiwe. Wengine mpaka mnawakataza wapenzi wenu wasiitikie salamu za mashoga zenu barabarani kwa sababu unahisi utabebwa mume. Kwa mume yupi bwana we? Mume ukimpuliza anakimbia. Mume mdomo mrefu kama vile anapigia mluzi kwenye kordo. Mume yupi bwana wewe? Mume kashikishwa na kishikizo tu mjini. Umemfanya bwana wako mpaka sasa hivi mama nini tena salamu wala rafiki wala hana tena. Tangu umeingia penzini na wewe mjini. Wajiita baby girl, baby girl, pisikali, pisikali nuksi wewe. Mtoto wa kike unamlinda mwanaume kama vile bwana ndio bodyguard wake. Sio tu kumlinda kwamba usiogope asichukuliwe mpenzi wako, bali ikiwezekana mpaka vyakula vyake anapokula kabla hajavila uvionjo, sio kutaka ikiwa sumu. Maana ushakuwa za mama wewe. Eti bwana yangu nampenda. Hebu penda kwanza tangawizi, tengeneza sauti yako, maana sauti yenyewe kumbembeleza huyu mpenzi wako wenyewe huna. Una sauti kama vile mjukuu wa Lucky Dube, sauti kama vile Bob Marley. Baby wherever you are, remember me. Sauti hiyo ndio unayo wewe bi dada. Hebu tuni kwanza sauti, tafuna vitunguu saumu, ituni sauti na mdomo usitoe uvundo huo. Maana jua kweli kweli kuzungumza sauti yenyewe huna ya kubembeleza. Sauti kavu kweli kweli, kabo male. Mwanangu nampenda. Unampenda wapi bwana wewe? Wote mmekutana ukubwani, unampenda ulikuwa unamjua huyu wewe? Unamjua katokea wapi mjini? Hata sembuse mpaka sasa hivi usikuta hata mamake mzazi wa huyu kijana hujawahi kuongea naye. Ukweni hawakutambui. Wajibinafsisha bwana wa mtu hata hujui wanatokea wapi. Una tabu wewe, utajijua mkorongo. Watu mbona mna tabu kweli kweli? Mbona watu mna ila ya wali mbichi kunasa kwenye mwiko? Watu mbona mna ila ya kwapa kunuka pasipo kidonda mjini? Bwana wangu, bwana mfupi kama marashi ya maiti, ndio unatambia watu mtaani usisalimie watu. Hebu mveshe kwanza, mveshe, mkogeshe, mveshe, mpe na deodorant anukie mtaani ndio uweze kutambia mtu mtaani, ujivunie, be proud na bwana wako kwanza. Yupi? Yupi? Bwana kama mabebero la mtumba. Mveshe kwanza vizuri bwana yako, mveshe kapelo kama kuvaa kapelo, hata kama ana kichwa kama vile chupa ya waini, mveshe kapelo vizuri kweli kweli, hata kama ana kichwa kama vile juisi ya matunda, mveshe kapelo vizuri bwana atulie. Mvishe kabisa suruali bwana avae mkae, mveshe shati vizuri bwana limkae, sio kila siku unamvalisha bwana oversize alafu unamtambia barabarani na be proud, be proud kwa bwana yupi? Bwana kama Azonto. Bwana anajulikana anacheza Azonto au anacheza P Square au anacheza mapiano. Yupo yupo tu, anaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu wala si kwa nguvu zako wala kwa mapenzi yako mjini. Wakati hapa mjini kuna wapenzi wa watu wanaishi kwa nguvu za mapenzi wa wapenzi wao mjini. Mtu anapendeza anang'aa kwa sababu mpenzi wake anampenda bwana. Wewe mpenzi wako anaishi tu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu mjini. Anaishi kwa sababu hii dunia inabidi aishi tu. Anapumua kwa sababu tu tayari matundu ya pua yapo open muda wote, hayapo closed. Ndio maana anapumua. Lakini laiti angejua mateso unayompa wewe, tangu yupo na wewe nuksi na mikosa unayoipata hapa mjini, laiti angejua hivyo angekuacha mjini. Upo kwenye mapenzi hivi juzi kati basi unaweza kubinua mdomo kila mtu unaanza kumnunia. Mimi nampenda mpenzi wangu, tumetoka mbali. Mmetoka mbali wapi bwana wewe? Watu wana mapenzi wametoka kitambo hicho, wanaigiza movie za Paranawe. Watu wamejuana kitambo hicho cha kina Idi Amin Dada. Vita vya maji maji vya Mau Mau, wewe bwana wako mmoja kumjua juzi hapa wakati wa sensa watu na makazi. Unatuambia nini bwana wewe?
Watu mapenzi yametokea mbali tangu meli ya Titanic inazama. We mpenzi wako mmoja kumpata juzi wakati MV Skagit ama MV Maumau inazama pale MV Bukoba. Wewe unatuambia nini bwana? Watu mapenzi wamejua kitambo wewe. Unakuja juzi hapo umevunja ungo juzi unatoka na mapenzi. Mpenzi wangu mimi nampenda, hebu tulia kwanza, shame on you kwanza. Jifunze kushona mdomo, si tu kudarizi kitopu na mshono na mdomo pia ujue kushona. Kabla hujafungua bakuli lako kumdiscuss mtu, kumchafua mtu kwanza. Kumwisihisi mtu anatoka na mpenzi wako, hebu jitathmini kwanza. Kwa bwana yupi bwana? Watu wanashobokea bwana, wanamlilia Bwana Yesu peke yake, si bwana wako wewe hapo mwenye kijukuu cha mtume bwana wewe. Bwana wangu, bwana yupi? Yuko bwana mmoja tu ambaye anawapa watu uzima, pumzi na sadaka, ambaye ni Bwana Yesu. Bwana wako wewe bwana ndio bwana nani? Bwana Mashaka au bwana Hofu? Bwana Kulimbwanda au bwana Makaptula? Bwana yupo yule naye unayemiliki hapa mjini, tujue moja. Bwana unamwekea macharari anakula kuanzia saa 1 mpaka saa 6 za mchana wewe bwana. Bwana kishoia wewe. Uliza watu wenye mabwana zao bwana, wakiwekewa chakula nakula dakika ngapi? Shutu la mwanaume ni kula, mwanaume anasifiwa kula bwana. Mwanaume anasifiwa kazi. Sio mwanaume unamwekea msosi anajingatangata na laba laba lips. Sio mwanaume nani video queen huyu.
87.5 Kili FM.
Production present.